Kwa moja ni kutoka ndani ya kijiji hiki cha Nditi wilayani Nachingwea mkoani Lindi, na leo tuko hapa tukifuatilia mambo mbalimbali kuhusiana na utalii wa utamaduni, na leo tutaangazia mboga adhimu kabisa, mboga ya korosho, lakini na mchakato mzima wa kubangua korosho kienyeji, au kwa maana ya kubangua korosho kwa kutumia njia ya asili.
Ni mboga yenye nguvu na pia ina mafuta ya kujitegemea asili. Ni tofauti na yale mafuta ya dukani. Yeah.
Kwa hapa naona mate anakutoka mboga ya korosho.
Sana. Kwa sababu toka nimerudi nina amnayo kweli kweli.
Hapa tupo tunasubiri maandalizi ya chakula, yani ni mboga ya korosho. Ina ladha pekee tofauti na mboga zile ambazo tunanunua dukani, mara samaki mara nini, tofauti ipo.
Mtazamaji kutoka Mbeya, Mwanza, Shinyanga kule hajawahi kusikia wala kuona kitu hiki. Mboga ya korosho ni mboga ya namna gani? Sisi tunajua korosho ni kama vitafunwa hivi, kama karanga.
Si ni kitafunwa tu, inatengenezwa kwa kutumia mboga zikiwa mbichi kama hivyo ulivyoziona. Tegu hizi tunachuma na kutengeneza mboga. Maana tengenezwa mboga tunatumia kwa chakula kama tunalea kwenye ugali au ubwabwa, hizo zote tunatumia hivyo.
Zinakuwa ngati zipo mbichi, tunamenya, tunapika mboga, tunafanyia mboga, tunalea kama ugali, wali tunalea.
Yenyewe unaweza kula hata hapa mbichi ilivyo hapa unatumia kula.
Sasa hii mboga itapikwa kweli kama mnatengeneza hapa huko mnakula? Jamani, ni mambo haya ya kijiji hiki cha Nditi, ni burudani moja kwa moja, na hii ni mboga ya korosho ambao wametueleza kwamba ni mboga ya asili, na pengine watalii kutoka ndani na nje ya ardhi ya Tanzania wanaweza kufika hapa katika kijiji hiki cha Nditi na kufanya utalii wa utamaduni, kwa maana ya kujifunza baadhi ya tamaduni na hususan mboga hii ya korosho. Uchumi mkubwa au shughuli kubwa hapa ni shughuli ya korosho, na hapa leo tuko katika kiwanda chenyewe sasa tunachoma, kubangua na kutafuna korosho na wakazi wenyeji wa Nditi hapa. Hebu tueleze faida za korosho. Wewe kwa nini unapenda kula korosho?
Korosho huku ni vitu vya asili, vitu vyetu hivi vya asili, yani kama unavyofikiri tu kama biskuti. Ndio kama hizi korosho. Kama mimi bana sina hela kwenda kununua biskuti, unakaanga korosho zako kama unazo ndani, unakaanga korosho hizi, basi unatafuna na mambo yanaendelea.
Hizi korosho hizi nazoziona hizi zina tofauti gani na zile tunanunua kwenye supermarket kule mjini?
Zile zina tofauti mkubwa. Zile mnazonunua kwenye supermarket, zile pale zinaanza kuchemshwa.
Wanachemsha
Wakati wanachemsha, wakati zinachemshwa kama zinakuwa kama zilivyokuwa hizi mbichi, unachemsha, unazianika, unaanza kuzibangua. Ukishazibangua unazioka, afu unaanza kuzimenya. Ndio maana zinakuwa na utofauti wa hizi na zile.
Na leo wewe umejisikia hamu ya kula korosho kwa nini? Au una kazi gani?
Aya, sina kazi yoyote. Leo tu nimejisikia tu kukaanga korosho nitafune hapa, mambo yaendelee. Hapa nikipiga hizi hapa nikinywa na maji, mimi siku imekwenda hii. Siku imeenda.
Akipiga korosho akapiga na maji siku imekwenda. Imekwendaje? Hebu tuambie. Hata pole pole kidogo. Nasikia mambo ya korosho kidogo.
Hamna, sio hivyo. Chakula tu hapo mimi leo kwa chakula sitakula tena. Nikiwa korosho hizi basi mambo fresh.
Na tumeambiwa kuna mboga ya korosho na wanaandaa huko, unaifahamu?
Hiyo mboga naifahamu vizuri. Hiyo mboga naifahamu vizuri.
Ikoje?
Hiyo mboga, zile korosho zinakuwa mbichi, zimemenywa pale, wameenda kuchemsha huko, unapatikana pale nyanya, mafuta, nazi, unapiga pale, unapiga roast ya maana sana, inakuwa mboga tamu sana. Ukila hata mwenyewe au utasema mimi ngoja niende Nditi kule kule nikaishi tu Nditi kule kule.
Roast ya mboga ya korosho?
Inakuwa safi kabisa.
Jamani, hebu naomba maji kidogo kwa sababu nasikia kiu. Ndio siri ya korosho ni kama nasikia kiu. Mama, tayari kule mboga au umeshainjika? Mimi siondoke hapa mpaka tule hiyo mboga ya korosho. Hivi time imefika just? Si saa 9. Tusubirie kidogo, nasikia iko fresh.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.